Kwenye kitabu cha Isaya 64 mstari ni wa 6, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi zote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Kwa hivyo hiyo kitabu tumesoma kwenye kitabu cha Isaya inaelezea wazi ya kwamba matendo yetu, yale matendo tunatenda ili tuweze kupata haki kutoka kwa Mungu, tunaambiwa ya kwamba imetiwa unajizi. Kwa nini imetiwa unajizi? Kwa sababu sisi wenyewe tumenajisiwa na dhambi. Tumenajisiwa kwa dhambi kwa sababu tangu wazazi wetu wa kwanza walipoanguka kwenye dhambi, ikawa kila mtu, kila mwanadamu anayesaliwa na mwanadamu amenajisiwa na dhambi. Kwa hivyo matendo yake yote, matendo yetu yote ambayo tunatenda tayari imenajiziwa na dhambi. Kwa hivyo ndio tunaambiwa ya kwamba yale matendo ambayo tunatenda sisi kusudi tuweze kupata haki haiwezi kukubalika na Mungu kwa sababu imenajisiwa. Mungu, ili kwamba haki ipatikane, inatakikana matendo makamilifu, inatakana matendo matakatifu. Lakini sasa sisi kwa sababu tayari tumenajisiwa na dhambi, inakuwa kwamba chochote ambacho tunafanya pia imenajisiwa. Kwa hivyo haiwezi kuwa kamilifu, haiwezi kuwa takatifu, kwa hivyo haiwezi kukubalika. Mara nyingi tunajaribu kutenda kile sheria inasema. Tunajaribu kutimiza mapenzi ya Mungu. Tunajaribu kufanya matendo mazuri, matendo ambayo yamenakiliwa kwenye maandiko. Lakini kadri tunavyojaribu kutimiza yale matendo, ndio tunapata ya kwamba haitimiliki, haifiki utimilifu wake. Kwa sababu sisi wenyewe tulianguka kwenye dhambi, na sisi wenyewe ni wenye dhambi, na kwa hivyo tumechafuliwa kiasi ya kwamba hatuwezi kufanya chochote ifike ukamilifu wake. Kwa hivyo ndio sababu andiko hili inasema ya kwamba kwa maana sisi zote tumekuwa kama mtu aliye mchafu. Kwa hivyo mtu aliye mchafu hawezi kupatikana kitu kisafi kwa mtu aliye mchafu. Kwa hivyo mimi ninakubali kwamba vile neno la Mungu linasema kwamba mimi mwenyewe ni mchafu. Na kwa hivyo ikiwa kuna kitu nitafanya lazima kiwe kichafu. Sasa shida huwa inatokea kwamba watu, wanadamu, hawataki kukubali vile maandiko inavyosema. Maandiko inasema wanadamu wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, na kwa hivyo wamekuwa wenye dhambi. Waliingia kwenye dhambi na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanadamu wote. Mtu yeyote mwenye mwili amepungukiwa na utukufu wa Mungu, na kwa hivyo hawezi kufikia kiwango cha uungu. Kwa hivyo mambo ya Mungu ni mazuri. Sheria ya Mungu ni takatifu, tena ni ya rohoni, ni ya haki na ni nzuri. Lakini sisi wenyewe wanadamu, tangu tuanguke kwenye dhambi na tukapungukiwa na utukufu wa Mungu, tukawa watu wachafu. Kwa hivyo hakuna kitu kizuri kinaweza kutoka kwa kitu kichafu. Na sababu Yesu Kristo alisema mti mbaya haiwezi kuzaa matunda mazuri, Na mti mzuri iwezi kuzaa matunda mabaya. Kwa hivyo sisi, kwa sababu tumechafuliwa na dhambi, na vile Biblia inasema tumekuwa watu wachafu, kwa hivyo huwezi kutarajia kitu kizuri itoke kwa kitu kibaya. Kwa hivyo wale ambao wanafundisha kwamba wanadamu wanatarajiwa kufanya mambo makamilifu, mambo matakatifu, wanajaribu kusema kitu ambacho hakiwezekani. Kwa maana sisi tukikubali kwamba sisi ni wenye dhambi, kwamba mimi ni mwenye dhambi, sitatarajia chochote kizuri kitoka kwangu. Kwa hivyo ndio sababu unaposoma kwenye kitabu cha Warumi 7 inaonyesha hali ya mwanadamu, mwanadamu ambaye amepungukiwa, ambaye anajua kile kinachofaa, lakini kufanya vile inavyotakikana hawezi kufanya, kwa sababu yeye kwa asilia, yani yeye, sisi ni watu wa asili, tumezaliwa kwa dhambi, na kwa hivyo hatuwezi kufanya kile kinachofaa. Kile tunaweza kufanya ni kinyume na kile ambacho kinafaa. Kwa hivyo ndio unapata ya kwamba watu wanajaribu kutimiza mapenzi ya Mungu, watu wanajaribu kutenda sheria, watu wanajaribu kusaidia watu, watu wanatoa sadaka, wanabatizwa, wanakula meza, wakiwa na nia ya kutimiza mapenzi ya Mungu. Lakini matendo yale yakipimwa, ikipimwa kwa kiwango ambacho ni kiwango cha Mungu, utapata ya kwamba haifiki ile kiwango ambacho kinatakikana. Ndio sababu